Madhabahu mlikuwa mnaiona?
Eh.
Mnaionaje?
Yaani kule kuzimu kuna madhabahu kabisa, haupiti hizo anga. Kwanza ukisha agizwa kuna kupita sehemu hauendi, bora upambane na hiyo adhabu.
Kwa hiyo mliwahi kutumwa hapa kipindi kile?
Mara nyingi sana.
Mara ngapi?
Mara nyingi.
Pesa mara ngapi?
Mara nyingi, maana kila ukija unaambiwa kwa nini umeenda, kipigo na adhabu.
Ehe. Mnatumwa kwa ajili ya kupiga madhabahu pia. Mnatumwa, mnapewa nguvu wapi?
Mnaambiwa kwanza nenda, anza kwa viongozi wazee ili upate madhabahu.
Yobe. Mungu nisaidie. Kwa hiyo kipindi kile mlikuwa mnakuja mkoa wangapi?
Ni wengi, inategemeana, maana mimi mwenyewe nilikabidhiwa watu 2,000.
Hivi ngoja nikwambie, ni mapepo au ni watu kabisa ambao kule kuzimu wamekaa ni watu?
Ni watu kabisa, hata duniani wapo.
Ndio yuko wapi? Umeona hicho kitu? Wewe unasema naye yule anayekuambia ni mtu.
Ni mtu baba.
Ni baba.
Kabisa.
Lakini anakuambia usiku anakuaje?
Aliniambia, yaani alivyoongea sasa ile kumbuka, akaniambia kwamba kwa kwani kimwili unanionaje?
Kimwili unanionaje?
Ndio, nikamwambia nakuona.
Jamani, anayekutesa, shetani anayekutesa yuko mbali, lazima amvae mtu. Niwapige upofu. Ngoja nikwambie. Siku moja nilibeba bibi moja nikakuta njiani wanaumwa, kuna baraka kanipa. Akaniambia hivi, Nyaraia, nimetoka nyumbani, nina vijana wakubwa, sijapata mtu wa kunipa msaada. Nilitoka nyumbani kumwambia Mungu anisaidie, lakini kwa sababu umenibeba leta mikono. Akaniambia, po po tutu mono modo. Sikuelewa maana yake. Maana yake ni hivi, maombi hayo nitakayokuombea utapita katikati ya maadui na hawatakuona. Watu watakuletea baraka bila kujua wanakupa wewe. Akakwambia anakuonaje?
Akaniambia mchana ni mtu, usiku ni mbwa mwitu.
Mchana usiku Kwa hiyo ni mbwa mwitu.
ni mtu, ni mbwa mwitu. Ndio. Yaani ni mtu kabisa, lakini ananiambia mtu anaweza akajigeuza.
Haya, mkatuma mkafanya, mnaanza viongozi alafu kwa nini mnaanza viongozi? Kwa nini msinyokeni?
Hawawezi kuja kwako direct. Lazima kwanza wapige viongozi. Wakisha farakana ndio sasa ni rahisi kukupata.
Nani nyaho debate na tokia. Wanapigwa viongozi. Wakisha
farakana. Ni rahisi sasa kuja kwako.
Wamepata mlango. Tayari direct.
Ndio.
Kwa hiyo mlituma mara ngapi kipindi kile?
Mara nyingi sana.
Mkaja mkaona nini?
Kila tukija tunakuta moto tu unawaka.
Wapi?
Kwenye madhabahu kanisa, yani kwenye ile anga ukipita tu unakutana na moto.